Takwimu za hivi punde kutoka Takita, Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA, watu 649 wamefariki kutokana na ajali za barabarani kwa muda wa miezi miwili. Haya yaliibuka wakati St John's Ambulance ilifungua kituo cha ushauri eneo la Karai, Naivasha, ambayo inalenga kuhudumia wahasiriwa wa ajali hizo.
Idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali za barabarani imefikia 649 chini ya miezi miwili. Hii ni kulingana na takwimu za Mamlaka ya Usalama Barabarani NTSA. Kulingana na mkurugenzi wa usalama barabarani Dr. Andrew Kiplagat, kwa muda wa miaka 4 ukanda wa kaskazini umekuwa ukiongoza katika ajali za barabarani. Akiongeza kuwa kama njia moja ya kupunguza ajali katika eneo hilo kwa asilimia 50, mamlaka imeweka kamera za kasi barabarani.
With these cameras on the road, people are behaving differently. Drivers are behaving differently, and this gives us ideas of what we need going forward, because to reduce accidents by 50%, we would need to have such strategies that are effective and showing impact.
Akizungumza wakati wa ufumbuzi wa kituo cha ushauri na saa Naivasha, Andrew alisema kuwa mwezi ujao mamlaka itaunda sera za kuimarisha usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazotokea barabarani, huku akipongeza St John Ambulance kwa hatua hiyo.
We have a national road safety action plan. It's actually not NTSA road safety action plan, but it's a national road safety action plan which was developed collaboratively. And the reason why it took that approach is that we realize, and everybody agrees, that road safety is everybody's responsibility.
Mkurugenzi mtendaji wa St John's Ambulance Dr. James Wanganji amedokeza kuwa shirika hilo lina vituo vya uokoaji 19 nchini ambazo zinalenga kuhudumia manusuru wa ajali, akiongeza kuwa barabara ya Nairobi na Nakuru zinaongoza kwa ajali za barabarani, huku akiomba washikadau mbalimbali kuingilia kati.
And currently we have about 19 highway posts. We are calling them community first aid highway posts across the northern corridor, all the way from Mombasa to Malaba.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Baada ya kujadili